Sina usemi sana, lakini katika maisha yangu huwa nafikiriaga sana, huwa ni baba. Baba yangu mimi ni rafiki. As I told you, baba mama aliniacha nikiwa mdogo sana.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi baba huwa anapenda kuniambia, ogopa sana kuolewa na kijana mwenzako.
Ah, kwa vijana, lakini vijana kwa nini mnawasemea uongo sana? Vijana kwa nini sio waadilifu?
Always maisha yapo hivi, hata hii mimi nimeifuatilia. Wanawake tunawahi kuzeeka. Nikuulize swali, kwa mara ya kwanza ulivyoniona ulikadiria na miaka mingapi?
Ah, hilo sikufikiria. Si uongo, hilo sikufikiria una miaka mingapi.
Okay. Sasa kwa tuseme leo sasa hivi mimi na miaka 29. Aje mwanaume wa miaka 30. Nikizaa tu mtoto mmoja, mimi nitakuwa na 35, mwenzangu bado yuko na 30. Sio, naelewa. Kwa kile kitendo nacho niko na bibi humu ndani.
Kwa expire date inakaribia.
Basi unaona. Kwa hiyo hata hizo nimeziona kwa dada zangu wote waliolewa, mashemeji zangu wamepishana miaka miwili mitatu, si unaelewa. Kwa hizo habari za cheating yani naangalia. Nafikiria kama Mungu nisaidie. Mitihani. Kwa hiyo ni hivyo.
Basi tumalize kwa kusema mimi nafarijika kwa mafanikio haya ambao umekunywa vikombe viwili tu. Kwa unarudi na furaha, lakini weka nisaidie hicho, ukipata ukikosa niambie nikutafutie. Lakini after siku 3, 4, 5 sisi tutakugharamia vipimo vyote, takriban vipimo 15. Tuangalie ini, tuangalie figo, tuangalie kila kitu, ili nikuruhusu. Najua nimekuruhusu ukiwa uko salama.
Nikupe na kazi nitafutie mume. Nikupe tu scenario moja katika jamii yetu. Kidogo Afrika au Tanzania tuna nafuu. Kwa wazungu wenzetu ndo hali ni mbaya.
Kwa nini?
Kwa watu wenye ulemavu, hasa sisi mabinti.
Lakini mi nachokiona sio ulemavu, sio nini. Nachokiona mimi, kwa sababu mi natembea sana. Ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya tamaa.
Okay.
Tamaa. Na watu watafuti ndoa kwa maana ya ndoa. Yaani mtu ana interest zake. Anaingia kwenye ndoa kwa sababu A, B, C.
Si, yes.
Hiyo ndio nafikiri ndio changamoto.
Ni kweli, ni kweli.
Si, kwa mtazamo wangu, lakini kwa sababu mimi nakaa na watu wengi, naongea na watu wengi na naona changamoto iko hivyo. Kwa hiyo mimi nafikiri acha tu flash kabisa nipate uhakika wa vipimo ni kuruhusu.
Yeah, inshallah.
Kwa hiyo kwa kwenu ni mbali, acha nikuruhusu, ila nafarijika kuona leo kwenye watu 10 ni mmoja tu kipimo kimepinda. Lakini nikutakie kila laheri na umakini zaidi.
Inshallah. Kwa hiyo nitafute madafu.
Lita 4, lita 4 au 5 hivi.
Nakadiria madafu mangapi?
Inaweza kafika 20 au 10. Mtu kaniambia hapa kapata kwa madafu 16 kapata lita 5.
Lita 5. Kwa hiyo nikishapata
Shapata hiyo nijulishe au njoo nitakutengenezea dawa, utaflash, afu baada ya siku ya pili utawapa mabinti ya mwende nayo hospitali hapo mcheki vipimo vyote. Gharama yake nilipe, tukuruhusu.
Inshallah.